Akatuma fisi, lakini ile fisi sasa sikutaka kwamba hivi nifinyie huku, nikaona sasa kwamba hii fisi irudi ikampe jibu, ifie kwenye mlango wake hapo hapo, ndio ajue kwamba mimi bado na hasira sana na yeye, mpaka aje aniombe msamaha sana.
Mm. Eh.
Naona sasa na sisi ndio tukajulia hapo hapo, kumbe kama angelikuwa amepata jibu mapema labda tungepata msaada yeye.
Ah, sawa. Mm. Mapema. Eh.
Basi haya yote sisi hatukuyajaji. Sasa yule bibi alivyotufikisha pale, sisi tukawa bibi akawa amefanyaje, amerudi zake bibi huku kwake.
Eh. Eh. Mm. Okay.
Sasa sisi ndio tukabaki sasa pale na huyo mzee sasa ambaye ndio bingwa, ambaye ni bingwa na yeye huyo mzee master.
Mm. Mm. Master. Mm.
Basi yule mzee alianza kutuuliza kwa umakini zaidi,
Okay.
shida yenu kubwa ni nini?
Sawa.
Yule mwenzangu akaanza kuongea kwamba bana mzee, mimi shida yangu kubwa kubwa ninayoitaka ni yale mafuta.
Eh. Mm. Mm.
Nilikuwa nakuja nachukua mafuta kwa yule mzee fulani, lakini tumemkuta amefariki.
Eh.
Kwa hiyo msaada mkubwa nimeukosa.
Mhm.
Kwa hiyo imebidi tuje tunauliza uliza, ndio tumefika mpaka huku, mpaka tumefika hapa kwako.
Sawa. Ah. Eh.
Akamuuliza yule mzee akamuuliza tena huyu kijana, wewe haya mafuta unayachukuaga unayafanyiaga kazi gani?
Eh.
Umeona?
Mm.
Yes. Yeye akasema mimi haya mafuta nayataka, waga nafanyiaga kazi ya kwenda kuiba.
Ah, okay.
Kuiba tu, kusudi nipate pesa.
Mm. Mm.
Akasema
Okay.
Akamuuliza unapenda mno pesa? Pesa unaipenda sana?
Mm.
Akaanza kumwambia yani, sifikiri haya mafuta mwanangu yanatoka bure bure.
Eh.
Haya mafuta yana oda kali. Akaanza kumwambia haya mafuta yani kipaumbele wanaopewaga kuyapata haya mafuta labda ni wale wachawi.
Ehe. Eh.
Kama we ni mchawi ambaye na unajulikana kule, sababu na wao wanakujua.
Ah. Na wao wanakujua. Eh, akisema kule anamaanisha wapi?
Akisema alivyosema kule kwamba anamaanisha kule kule ambako anasema, alisema kwamba kule ambako ndio kwao.
Mm. Eh.
Kwao ni wapi?
Eh.
Kwao kwa jibu la haraka haraka tulivyokuja sisi kutathmini au mimi kujifikiria,
Eh. Mm.
akuongea yeye, ila tulivyohisi sisi tukajua au labda ndio Gamboshi penyewe.
Eh. Okay.
Umeona tulivyokuwa tunajiuliza sasa, au labda ndio Gamboshi penyewe.
Mm. Eh.
Ila huko pote hatukutaka kujaji au kumuuliza.
Eh.
Alisema kwamba yale mafuta wanapewa kipaumbele sana hao, umeona, kuliko wewe unayetaka tu ukatafute nini pesa.
Eh. Ah, kwa washirikina wachawi ndo wanapata kwa urahisi.
Umeona, unaona kwa washirikina wachawi wanapewa kipaumbele sana, wanapewa kiurahisi sababu wenyewe ndio kazi wanazozifanya za kupotea.
Eh.
Anafanya mambo haya, labda katumwa nenda bana sehemu fulani, kwa hiyo akifika pale lazima awe na kile kitu.
Eh. Ah, sawa.
Anafika anajipoteza, anafanya kitu alichoagizwa, anaondoka.
Mm. Eh. Okay.
Umeona?
Mm.
Lakini kwa wewe na pesa zako, kisa tu pesa, yale mafuta kuyapata ni vigumu sana.
Mm. Eh.
Kuyapata utayapata, lakini sio kwa leo au kesho, ni muda mrefu unaweza ukasubiria, sababu yana oda.
Mm. Okay, okay.
Wachawi wengi wametoa oda wengi yale mafuta, na wengi bado hawajafanyaje, hawajayapata.
Ah. Eh. Sawa.
Na bado yale mafuta hata kule nyumbani hayatoki kwamba ni kila siku ni kila siku, au kwamba ni kisima cha mafuta, hapana.
Mm. Mm. Eh.
Mpaka wale watu wakishazaliana ndio anachukuliwa yule.
Mm.
Niliongea kuna sehemu niliongea nyuma kwamba hivi anachukuliwa sasa yule mtoto, anatengenezwa vile, anakaushwa, anakamuliwa, ndio mafuta yanafanyaje, yanapatikana yale.
Eh. Mm. Mm. Sawa.
Sio kwamba ni kisima tu labda unafika tu unachota, hapana.
Okay, okay.
Umeelewa? Akasema hapo nimeelewa.
Mm, mm.
Lakini kwa huyu mwenzako unavyomuona, tatizo lake huyu sio la pesa, ambaye ni mimi sasa ananiambia huyu mwenzako tatizo lake sio pesa.
Mm. Eh. Ah, okay. Mm.
Huyu mwenzako tatizo lako anataka kupona.
Eh.
Umeelewa eh?
Okay.
Kwa huyu hata kama akisema kwamba aende kule au ni waruhusu mwende kule, huyu anaweza kupata kipaumbele mapema kuliko wewe.
Eh. Eh. Ah.
Umeona anavyoambiwa?
Sawa.
Basi sasa mzee nikamuuliza sasa alivyosema kwamba hivi naweza nikapata kipaumbele. Sasa mimi ndio nikawa sasa naongea sasa.
Okay.
Kumbe naweza nikapata kipaumbele.
Yeah.
Nikamwambia sasa mzee, sisi utatusaidiaje?
Ndio.
Akasema si mimi hapa mnavyoniona wanangu, mafuta hayo sina.
Mm. Mm.
Hayo mafuta yalikuwepo lakini yalishaisha mpaka yavunwe kule nyumbani.
Eh. Ah.
Yakishavunwa nyumbani ndio sasa na mimi naagiziwa huku.
Eh.
Nikishaagiziwa huku na mimi sasa nawapa hawa wanangu wadogo wadogo ambao ni wa huku kwenye mtaa wangu au kwenye kijiji changu, ndio naanza kuwagawia.
Eh. Ah, sawa. Eh, eh.
Lakini sema yale mafuta yanatokaga ni kwa msimu msimu, naone sio mara kwa mara.
Ah, okay. Ni nadra.
Basi kinadra.
Mm.
Yule mzee tulimsoma vizuri, halafu jinsi tulivyokuwa tunamfikiria yule mzee, sawa, jinsi vituko alivyotufanyia, alivyofanya kwanza vile vituko na mambo aliyoyafanya, halafu na tulivyokuja kufika pale kwake, sawa, na maongezi anayoyaongea, sikutegemea kama atakuwa na kauli nzuri kama zile.
Mm. Mm. Eh. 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 Mm. Mm. Ah, sawa.
Umeona?
Mm, mm.
Sababu kwanza alikuwa na yule mzee alikuwa anatutisha, yule mzee ni mkali.
Ah, yule mliotoka alikuwa anamwambia kuhusiana na huyo mzee.
Umeona? Alikuwa anatuambia ni mkali.
Eh.
Hapendi mambo ya ajabu ajabu. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo sisi tulienda na hofu kubwa sana. Umeona?
Sawa.
Kwa kweli alivyotueleza yale maneno tulifarijika sana.
Mm, mm.
Umeona? Ila alichotuambia kwamba hivi
Eh.
yale mafuta kwa sasa hayapatikani,
Mm. Okay.
labda mkae msubiri
Msubiri.
hata ndani ya mwezi mzima, katikati ndani ya mwezi mzima hapo yatakuwa yameshafanyaje, yamepatikana.
Ah. Eh. Sawa.
Ila kama mtu ambaye atakayekuwa na haraka,
Eh.
mimi nitafanyaje?
Mm.
Nitamwagiza aende, lakini
Sawa. Mm.
masharti ambayo nilishapewa nyumbani, nisimtume mtu ambaye anataka yale mafuta ya kutafutia pesa.
Eh. Eh. Mm.
Hapana.
Okay.
Labda aidha awe ni mgonjwa anatafuta yale mafuta, anaruhusiwa kwenda na anaweza akapewa kipaumbele.
Mm. Okay. Mm, mm.
Lakini mtu ambaye anatakia tu yeye kwamba akatafute pesa, wale hawapewi kipaumbele, hawana kipaumbele.
Eh. Hawana kipaumbele. Mm.
Kwa hiyo utapoteza tu muda wako bure. Ni bora tu ufanyeje? Akawa anaambiwa yule jamaa, kwa wewe kama utashindwa kuvumilia, ni bora tu kwamba ufanyeje, urudi nyumbani ukasubirie.
Eh. Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Ukakae ndani ya huu mwezi mmoja, ukiisha huu mwezi basi utakuja kwangu.
Mm.
Kama nitakuwa nimeshayapata basi nitakupa.
Okay.
Lakini na kukupa kwangu mimi siwezi kukupa tu mimi kutoa kukupa mpaka nipewe taarifa na mpaka kule mafuta yatumike, waangalie idadi gani iliyobaki.
Mm. Eh. Ah. Eh.
Kama yamebaki mafuta mengi, ndio sasa na wewe unayetaka pesa ndio unaweza ukafanyaje, ukapewa.
Mm.
Lakini asilimia kubwa wanapewa hawa watu wanaorukaruka, sababu wale wanaorukaruka ndio wanaagizwa kule nyumbani, bana wewe tunakutaka ukatuletee mtu fulani.
Ah.
Kwa hiyo lazima apewe yale mafuta aende akafanye ile kazi aliyoiagiza kutoka wapi, kule nyumbani kwao.
Okay.
Ndio ataenda, labda atafika, ataua mtu. Akishaua mtu atamleta, bwana, mlichoniagiza hichi hapa. Kwa hiyo lazima yale mafuta apewe kwa minajili ya kujibadilisha.
Mm.
Anapotea, anaenda anafanya kazi aliyotumwa, akishamaliza anarudi, anajipaka, anarudi kawaida.
Mm. Mm. Okay.
Tofauti na wewe ambaye unataka tu kujipaka uingie kwenye duka la mtu ukaibe. Hata nyinyi mnaruhusiwa, lakini hawapewi kipaumbele.
Sawa. Okay.
Umeona?
Mm.
Lakini kwa mwenzako tatizo alilonalo huyu, akaanza kuambiwa mimi, unaona huyu mwenzako tatizo alilonalo huyu, Huyu akienda kule akifika atapewa kipaumbele sana, sababu huyu anatafuta kupona, anatafuta kufanyaje?
Mm. Mm.
Kupona, anaumwa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa mimi brother akiongea hivyo sasa, yasa yule mzee afu na kauli nzuri anavyoiongea vile, da ndio namng'ang'ania kabisa mzee.
Mm.
Sasa mimi mzee, sasa si unipeleke mzee wangu, mi kweli naumwa.
Mm.
Naona sasa yule mzee ananiambia, kijana, hapo umeshafika. Umeona?
Mm.
Umeshafika hapa. Mimi jina langu, akaanza kusema mimi jina langu hapa naitwa Mwana Makalanga.
Mm.
Naona ndio jina langu linalojulikana wapi?
Mm.
Hapa kijijini. Ukifika hapo uliza kwa Mwana Makalanga, yaani Mwana Makalanga ndio jina lake yule mzee Mwana Makalanga.
Mm. Sawa. Okay. Mm.
Kwa hiyo hilo jina langu hapa ni kubwa na linajulikana, na mimi simdanganyagi mtu, na ukinikorofisha unakauka tu hata hapo hapo ulipokaa hapo.
Mm. Mm.
Na kama hapa mngelikuwa mmekuja kwa vitu vingine tofauti, mngefia hapo hapo,
Okay.
mngefia hapo hapo kabla hata mjafika kwenye uwanja wangu. Lakini nimeanza kuangalia bado mko kule, na sana sana niliyemhurumia mtu mkubwa ambaye niliyomhurumia kati yenu nyinyi wawili na babu yenu yule, umeona, niliyemhurumia kabisa kabisa mpaka kuona tu basi niwapokee, ni huyu ambaye ndio mimi.
Mm. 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 Ah.
Naone
Mm.
ndicho maana nimeona niwahurumie.
Okay.
Naone.
Mm.
Kwa hiyo jamaa akaanza kumwambia, yani tena hata huyu mshukuru, mshukuru sana huyu, asingelikuwa na hili tatizo ningewaambia tu mafuta hayapatikani kabisa, jamani, rudini tu.
Yeah.
Lakini hata kwa we mafuta yanapatikana, lakini we kuyapata kwako ni shida. Umeona?
Okay.
Ila kwa huyu mwenzako atayapata kwa urahisi, sababu ana tatizo ni kubwa ambalo ni sugu, lina muda mrefu ambalo na yeye sio yeye. Hata mimi mwenyewe tatizo huyo alilonalo
Mm.
nikiliangalia tatizo huyo alionalo huyu, hata yale yale mafuta akicheza anaweza akashindwa kufanyaje, kupona,
Mm. Ah.
mpaka yeye mwenyewe atoke hapa aendeko akaongee nao kule kule vizuri, wakae wamjaji wamjadili.
Yeah. Okay. Mm.
Na wakaanza kusema yule mzee, na usije ukafikiri kwamba unaweza ukafika tu kule, ndio kwa vile nimekuambia unaweza ukapewa kipaumbele, unaweza ukamaliza hata wiki bado wanakujaji wanakujadili.
Yeah. Okay.
Umeona?
Mm.
Akasema haina tatizo mzee, mimi bana hata nikienda huko nikamaliza hata mwaka ni sawa tu, ila kusudi, kusudi nifanyeje, nipone.
Mm. Yeah.
Yule mzee akacheka, anasema mwaka uwamalizie chakula chao utakilipaje?
Mm. Aha. Yeah.
Nikasema chakula mimi mzee hata nisipo bado. Sasa mimi nikasema, nikamwambiaje mzee, mzee, kwa kweli mimi kwa jinsi nilivyo na shida na mateso ninayoyapata, mimi mzee nipeleke hata leo, ingawaje mimi umeniambia kwamba ninaweza nikafika kule nikapata fursa ya kusaidiwa mapema.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Mzee akasema kwa wewe ninavyokuona na hali yako ulionayo, lazima uende mapema.
Mm. Okay.
Muda wowote naweza nikakupeleka, ila sitakupeleka mimi, bali nitakupa nini?
Mm. Mm.
Nitakupa tiketi ya kufika kule ukapokelewa na wakajua kabisa kwamba moja kwa moja ni mimi ndio nimefanyaje, nimekuagiza kutoka huku.
Ndio. Yeah. Mm.
Mzee nikamwambia mzee, nitashukuru. Basi yule mwenzangu naye akamuulizaje, kwa hiyo mzee na mimi naona Mzee akamwambia kwamba hivi wewe inatakiwa ufanyeje, urudi kwanza ukakae hata ndani ya hata ya mwezi mzima, ili kusudi zile oda zingine zikishaisha, na wewe ndio utapata nafasi labda ya kufikiriwa mapema, sababu wewe tu unataka pesa, ila huyo mwenzako ana matatizo na anataka apone.
Yeah. Yeah. Mm.
Umeona? Yule mwenzangu kweli alivyoambiwa vile, mwenzangu bana akaniaga akasema, bane haina tatizo, we bana nenda, kama ukifanikisha jamaa yangu basi utafanyaje, utanikutaga.
Na mimi jamaa yangu nikamwambia, jamaa yangu haina tatizo, tuko pamoja, umenipokea vizuri, tumeishi vizuri. Nikifanikisha jamaa yangu siwezi kufanyaje, siwezi kukuangusha. Tukaagana pale, haya haya. Sasa uzuri pale kulikuwa na senta, ilikuwa ni mbali kidogo, lakini ilikuwa sio mbali kwa sana, kutembea kwa mguu ni kama vile nusu saa tu kufika stendi. Kweli jamaa aliagwa na yule mzee, mzee naye akamwaga jamaa, na mimi akaniaga pale, akapanda gari, jamaa akawa amerudi. Naona sasa ndio sasa hapo tukawa tumeachana tena na nani, na yule jamaa yule mwenzangu. Ndio sasa nikabaki mimi wapi pale na mzee.
Kwa jamaa mkaachana pale.
Ndio tukaachana naye jamaa pale.
Okay.
Basi nikabaki sasa mimi na mzee. Sasa hiyo siku ilikuwa ni mchana, tulikuwa tumo ndani pale tunaongea. Sasa jamaa alivyoondoka jamaa sasa ndio tukabaki na mzee, sasa ndio tukaanza kupanga.
Eh. Eh.
Ndio akaanza kuniambia, kijana, kwa vile sasa hivi ni mchana na hii hali yako ya kuonekana hivi sio vizuri, nitakwambia muda mzuri wa kufanyaje, wa kuondoka, sababu kuna usafiri nitakupa, utafanyaje, utaenda nao.
Eh. Ehe.
Lakini sasa yote ya usafiri nini, sikutaka kumuulizia mzee kwamba ni usafiri gani, umeone.
Okay.
Sasa alivyosema tu nitakupa tiketi na nitakuonesha usafiri wa kwenda wapi kule. Kwa kweli mimi nilifurahi moyoni, nikasema hapa sasa nadhani na nimeenda kupata uzima, na nikifanikisha hayo mafuta basi nitakuwa na mimi na maisha ya kawaida ya kibinadamu, na mimi niishi na watu vizuri, niwe nao ukaribu, watu wanione moasi.
Okay.
Nikakaa kwa yule mzee mpaka ikafika saa 1 jioni. Yule mzee pale asi kulikuwa na kimbuzi pale, yule mzee akawa amekitengeneza kile kimbuzi pale, akakamua damu ile ya mbuzi, akamaliza kukamua ile damu ya mbuzi, ile nyama nyingine akaichoma. Umeona yule mzee alikuwaga hana mazingira ya kwamba eti anapika. Yaani yule mzee sana sana ilikuwa ni kuchoma. Yaani hiyo siku mimi alivyoniambia, mwanangu, ninakuandalia chakula cha mwisho kwangu hapa, kusudi ujiandae uende wapi kule unakotaka kwenda kupata uzima.
Mm. Eh.
Nikasema mzee haina tatizo. Kweli tulichoma pale nyama na yule mzee, tumekaa tuko wawili tu. Yaani mzee hakutaka kunifanyia kinyongo kabisa yule mzee.
Mm.
Muone.
Mm.
Yaani kati ya watu wote ambao ndio tembea wote waganga wote, muone, ila yule mzee sawa walikuwa anasema kwamba yeye ndio mkubwa na ni mbaya, lakini sikuona kinyongo chake chochote mimi kile alichonifanyia.
Eh. Mm.
Ni kufuatana na kauli alizokuwa ananiambia, kauli nzuri, kauli safi.
Mm.
Kwa kweli mimi mwenyewe niliridhika moyoni kabisa.
Uliridhika eh.
As ilivyofika ile jioni kwenye saa 2 humo saa 3, asi mzee akaja.
Mm.
Alipokuja mzee
Mm.
akaniambia, kijana vipi? Nikasema safi mzee, uko tayari kuondoka? Naona usafiri umekaribia kufanyaje, kufika.
Eh.
Nikasema mzee, niko tayari. Uko tayari? Asi akaingia ndani.
Mm.
Kabla sijaondoka nikamwambia mzee, nina kiu cha maji, naomba unisaidie maji ninywepo.
Okay.
Akaniambia kuhusu maji usiwe na wasiwasi.
Mm.
Muone. Sasa baada ya kuniletea maji ananiletea maziwa. Na sasa sikujua yale maziwa yametoka wapi.
Ndio.
Umeona? Na yale mazingira ya yule mzee pale sikuona kwamba labda ana mifugo, labda ana ng'ombe, unaona?
Haya.
Na hata yule mbuzi ambaye aliyokuwa amemchinja pale sikuona kwamba kamtoa wapi.
Eh.
Sababu pale sikuona mfugo wowote ule.
Sawa.
Umeona? Asi. Nikakaa pale nikamaliza kula, huyo mzee akaniamsha, bana amka twende, usafiri umeshafika.
Mm.
Ila kabla hatujaondoka pale, yule mzee alikuja na kama na kamzizi fulani hivi, kamzizi kama ni mzizi tu kama mzizi, kadogodogo tu hivi, kafupi tu hivi.
Eh. Mzizi. Eh.
Akaniambia kwamba hivi, mwanangu, aka kamtu nakaona ake, aka kamzizi aka, kaangalie sana, usije ukakadondosha na usije uwe makini sana ukasije kakapotea, ila kenyewe ukaweke tu wapi, kwenye mfuko wako, usikashikilie wapi, mkononi.
Mm. Eh. Sawa. Mhm. Mm.
Nikasema mzee, haina tatizo. Nikakapokea, nilivyokapokea Ila nataka kukaweka mfukoni hivi. Yule mzee ananiambia a, naona mikono yako inatetemeka, hem lete nikuwekee mimi.
Eh.
Akakachukua yule mzee akakaweka wapi? Kwenye mfuko wangu hivi.
Okay.
Sasa yale mazingira ya kwamba yeye ameniwekea kwenye mfuko wangu hivi, sikujua kwamba anamaanisha nini au ana lengo gani, sikufahamu kwa hilo.
Mm. Mm. Mm.
Sikutakata na mimi kuuliza uliza. Yule mzee tulitoka pale kwake, kama tulitoka tukatembea kama dakika 5 tu hivi. Umeona? Tukafika sehemu,
Mm.
ile sehemu tuliyofika, yaani kwa mazingira tu ya macho kulikuwa kwamba kuna vichaka hamna, labda kuna mapori, labda miti miti mikubwa hamna.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani ni sehemu tu, ni nyasi tu nzuri tu ndogo ndogo hivi, ila ni sehemu ndefu sana ambayo haina mapori wala ni nyasi tu za kawaida ndogo ndogo.
Eh. Yeah.
Yule mzee tulivyofika pale akaniambiaje, kijana, hili ndio barabara, kuna usafiri utakuja hapa muda sio mrefu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kisha kuja huo usafiri utajipakia, utafanyaje?
Mm.
Utaondoka. Nikamuulizaje mzee, kwa hiyo kule naendaendaje? Mbona sasa hela ya usafiri sina?
Mm.
Umeona?
Okay.
Akaniambiaje, unauona huo mzizi niliokupa? Yaani hiyo ndio nauli yako. Nikamwambia mzee kweli? Akasema yaani hiyo ndio nauli yako, wala tusiwe na wasiwasi.
Mm.
Wewe si unataka uzima eh? Na mimi sijataka kukufanyia kinyongo chochote kile.
Eh.
Umeona?
Mm.
Nikasema ni kweli, sasa usiwe na wasiwasi.
Mm.
Basi mimi nikaendelea kusimama pale sasa, nasubiri naangalia. Sasa yale mazingira nilipo niangalia ni kwenye ni nyasi tupu, lakini bado ananiambia kwamba hapa ndio barabarani, usafiri unapita muda sio mrefu.
Mm. Okay. Mm.
Basi saa 3 hiyo usiku sasa inakimbilia saa 3:30 kama inaenda kwenye saa 4, saa 4 humo.
Eh, eh.
Basi nimesimama pale kidogo. Sasa ile tunamaliza kuongea na mzee ananiambia sasa, kijana, usiwe na wasiwasi, wewe subiri usafiri. Haya. Sasa kitendo cha kusema kwamba hivi, haya mzee, ngoja nisubiri, sababu mimi nilikuwa nimesimama nimeangalia hivi, na yule mzee yuko kama kwa pembeni yangu hapa, ila yuko nyuma kidogo kwenye mgongo wangu hivi, na yeye amesimama pale.
Mm. Mm.
Sasa ile kitendo cha kusema hivi, haya mzee, haina tatizo, ndio nimemwangalia hivi. Sasa narudisha macho hivi, nakuja kuangalia tena hivi, simuoni yule mzee.
Okay.
Ndio tena nikabaki tena pale nimezubaa, nikasema hivi hapa kweli kuna usafiri? Mbona hapa kuna ni manyasi tu, au mzee amenitelekeza?
Mm. Mm. Mm.
Nikajiuliza swali nikasema, au mzee amenificha tu kwamba labda hajui chochote kile.
Mm.
Sasa mbona ananiambia kwamba hapa? Hayo ni mawazo yangu, nimesimama pale sasa nakuwa najiuliza.
Mm.
Bado najiuliza vile kama dakika 5 tu hivi, nikaona moto kwa mbele. Unajua ikiwa ni usiku, hata ikiwa ni usiku, ina maana moto kama unawaka lazima tu unauona ule si ni moto, na ule moto unavyowaka ni mkubwa, sio mdogo.
Yeah. Okay. Mm.
Ule moto unawaka unakuwa kama vile unanifuata kule nilikosimama mimi sasa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikawa najiuliza, huo moto mbona unanisogelea? Yote hayo yakawa ni yangu moyoni, sikutaka kupata jibu kamili.
Sawa.
Jinsi ule moto ulivyokuwa unanisogelea, nikawa naona moshi mkubwa.
Mm. Mm.
Yaani ule moto unawaka kwa pembeni na moshi unatoka mwingi juu hivi.
Yeah.
Umeona? Nikasema huu ndio usafiri huu mzee ameniambia unakuja kwa kasi pale nilipokuwa nimesimama unanifuata. Basi mpaka nikawa na hofu ya kwamba hivi mbona unanisogelea au nikimbie? Lakini kukimbia kwangu mazingira niliomo ni ya kwenye nyasi, hamna kwamba labda ni barabarani au labda ni pasafi pasafi.
Kuna nyasi.
Na manyasi yenyewe yalivyokuwa yalikuwa sio marefu sana, ilikuwa ni size tu kama humu yananifikia tu humu hivi humu humu, unaona?
Mm. Yeah, yeah.
Ilikuwa sio marefu kwamba labda hata nafika humu au kiunoni, hamna.
Mhm. Mm.
Kafika pale nikataka kama vile tena kurudi rudi nyuma hivi, nikawa na hofu.
Mm.
Lakini mzee akaniambiaje? Nikakumbuka ile kauli ya mzee kwamba hivi, unaona huo mzizi, usiwe na wasiwasi, huo mzizi ndio nauli yako na ndio tiketi itakayokupeleka wapi?
Mm.
Kule nyumbani. Nikawa sasa na ile imani fulani hivi ambayo niliyojijengea mimi moyoni, ingawaji sikuwa na uhakika kamili.
Yeah.
Umeona?
Ndio.
Basi Bana, nilishtukizia tu ule moto unakuja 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 kuja na ule moshi unatoka kwa kasi, umeona, na kile kitu kinakuja kwa kasi.
Mm.
Kilivyokaribia kama na mimi hapa na hapo hivi, ule moto sikuuona tena, unawaka, ukabaki tu kutoka moshi.
Mm.
Sasa ukanisogelea mpaka karibu. Sasa kuangalia vizuri, nikaona kama vile kichwa
Yeah.
kama vile kichwa cha treni, umeona.
Okay. Mm.
Nikaanza kujiuliza, hii ni treni?
Ah.
Sasa mbona ni kichwa kimoja tu? Unaona? Sasa ilivyosogea vizuri zaidi ndio sasa nikaona za kuona mabewa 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 mabewa. Umeona? Lakini sasa ile mabewa ya ile treni mimi yakawa yananishangaza.
Eh.
Yale mabewa ni makubwa sana, tofauti na treni ambazo zetu hizi za kawaida ambazo nimeshaona ni mabewa ni ya kawaida tu.
Aha.
Unaona?
Okay.
Yale mabewa makubwa kama nyumba hii kubwa. Umeona?
Ni makubwa.
Makubwa sana.
Mm.
Sasa nikajiuliza, ina maana hii treni inabeba watu wengi sana eh? Alafu kitu kingine nikawa najiuliza, mbona hata reli ya treni sioni?
Mm.
Kwamba reli labda kuna reli, mbona hamna?
Aha. Eh.
Jibu lingine nikawa najiuliza kwamba hivi, au tuseme hii treni ina maana inatembelea kwenye manyasi humu? Umeona?
Okay.
Sikupata jibu.
Mm.
Huo muda sasa imeshakuja imefika kabisa mpaka hapo nilipokuwa nimesimama mimi.
Eh.
Umeona? Lakini kusimama kwangu bado napigwa ile butwa ya kuangalia matairi. Yale matairi mbona siyaoni ya ile treni inavyotembea na yale na ile reli mbona sioni?
Mm. Okay. Eh.
Umeona? Lakini yale mabewa yenyewe yako vile vile na madirisha vile vile. Unaona?
Eh.
Asi. Kushtukizia tu pale ikafika ikasimama pale pale nilipokuwa mimi.
Eh.
Umeona? Ilipofika imesimama pale, sasa bado ninashangaa shangaa pale kujiuliza, je, napanda vipi? Akashuka kwenye treni pale, akashuka mtu huyo mmoja.
Mmoja. Mm.
Yule mtu yani nilishindwa kumuelewa huyu ni mtu ni wa aina gani.
Mm.
Yani yule mtu ni kama vile, yani ni kama vile mtu ambaye ameshakufa, yani akaja kwa ndio akafufuka, yani jinsi anavyofufuka mtu na mazingira yule mtu ambavyo unayemuona ambaye aliyefufuka, yani ni kama vile mzimu mzimu, yani ni kama vile yani jinsi alivyo tu unamuogopa.
Mm. Mm. Okay.
Naona kushtukizia ananiambia panda twende.
Mm.
Sikuchelewa mzee, sababu tayari picha kamili nilikuwa nimeshapewa.
Yeah. Mm. Mm.
Nikapanda. Sasa kitendo cha kupanda kwenye ile behewa ile ya kwanza,
Mm.
ile kile kichwa kilikuwa mbele, ikafata behewa ya kwanza, mimi nikawekwa kwenye behewa lile la pili.
Mm.
Na hapo hapo kwenye ile behewa la pili bado kuna mabehewa mengine marefu.
Mm.
Yani ile treni nilishindwa kuona mwanzo wake na mwisho wake. Yani nilikuwa naona ni ndefu tu mpaka huko. Yani naona tu mabewa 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 mabewa.
Mm. Yeah.
Sasa nikawa najiuliza hii treni gani haionekani mpaka mwisho.
Uh-huh.
Umeona? Nikasema hamna, basi bana, ngoja mengine nijaribu kuangalia tu.
Mm.
Nikapanda bana mpaka nikafika nikaingia mle ndani. Lile bewa niliokuwa nimepanda mimi,
Yeah.
nilivyofika kwenye lile bewa kupanda sasa ndio kuangalia macho na kuzungusha macho kuangalia watu walioko mle.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Blaza, wale watu walioko mle kwenye ile bewa, yani walikuwa ni watu wa ajabu sana.
Mm.
Kwanza nikawa naona kama vile Waarabu wamo mle, naona wamekaa, yani wanaongea tu, umeona?
Yeah. Mm.
Nikawa naona Waafrika wako mle wamekaa, umeona?
Mm.
Haya, nikawa naona hadi wazungu wako mle yani bewa hilo moja.
Hey. Moja.
Sasa nikapiga hesabu kama hili bewa moja limebeba aina ya kila, yani kila mwanadamu, kila yani ngozi zote, mweupe, mzungu, sijui Mwafrika, wote wako mle.
Mm.
Lakini sasa jinsi walivyo, mavazi waliokuwa wamevaa wenyewe ni kama vile yani mavazi ambayo ni mtu ambaye aliyepigwa akatekwa, alivyotekwa akafika mle kama vile kutupwa tu, umeona?
Mm. Wow. Okay.
Kwa hiyo nikawa naona wengine wanatoka damu humu usoni, Naone wengine nikawa naona kama vile wanalia, wengine nikawa naona wamefungwa makamba hivi kwenye hilo hilo bewa hilo.
Mm. Okay.
Naone haya,
Mm.
lile jamaa liliokuwa limeshuka sasa likaniambia we panda. Umeone lile jamaa jinsi lilivyokuwa linaongea, lilikuwa linaongea kwa ukali.
Eh. Eh.
Naone kwa ukali, sio kwa upole.
Kwa ukali. Mm.
Panda. Naone asi lile jamaa kushtukizia likanifuata pale nilipokuwa nimekaa.
Okay. Mm.
Nilipokuwa pale nimekaa, sinashangaa naona wengine wanalia, wengine wana madamu humu, wamepigwa sana kama vile mamijeredi, umeone, wengine wamefungwa makamba hivi, wengine mpaka miguuni.
Mm. Eh. Eh.
Haya,
Okay.
kuna wengine nilikuwa naona pembeni kama hapa wamekaa, ambao nilikuwa nimekaa nao karibu, wamefungwa maminyororo humu, maminyororo humu, naona asi miguuni.
Eh. Eh.
Lakini kwa kitendo kile nilichokiona mimi sasa tena nikabaki na wasiwasi, nikaanza kujiuliza, hivi huko kweli ninakoenda kuna uzima?
Mm. Okay. Mm.
Kama ndio dalili ninazoziona hizi humu, kweli kule huko kuna uzima? Haya, huo muda sasa treni inatembea, inaondoka, imeshaondoka huo muda, unaona?
Mm. Mm.
Sasa nikawa najiuliza kwamba ingelikuwa na nafasi labda hata ya kuruka au nikatoka nikakimbia, ningetoka nikakimbia ajili ya ile hofu.
Eh. Okay.
Bado niko pale nimekaa sasa kwenye kile kiti, likaja lile jamaa lililokuwa limenipokea mimi, lina mjeredi mkubwa mrefu, mjeredi, umeona?
Eh. Mm.
Kushtukizia likaniambiaje, wewe amniangalie.
Eh.
Nikainuka sura nikamwangalia hivi, kushtukizia linaniambiaje, ehe, na wewe huko unaenda kufanyaje?
Mm. Aha.
Nikabaki kama vile bado na mumunya mumunya hivi mdomo hivi, yani nashindwa hata jinsi ya kufanyaje ya kuanza kumuelezea, sababu jinsi alivyokuwa ananielezea ni kwa ukali, yani kama vile nataka kupigwa, umeona?
Eh. Eh.
Basi nikabaki na mumunya mumunya tu pale mdomo, ndio nikamuelezea mzee, mimi ni mgonjwa, naenda nimeambiwa na mzee niende huku naweza nikapata uzima kwa tatizo hili nililonalo, naone.
Okay. Eh. Mm.
Sasa nilivyoongea vile, lijamaa linaniambiaje, tatizo gani? Uona tatizo wewe? Eh?
Okay.
Wewe una nguvu hivi, nguvu nyingi, kijana bado mdogo.
Mm. Mm.
Una matatizo gani? Mimi mbona hata sikuoni una malazi wewe.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa kumbe lenyewe mle jinsi nilivyokuwa nimekaa sasa sikuelewa.
Eh.
Sijui ilikuwa linaniona mwili yote. Umeona?
Okay.
Sikujielewa. Sijui ilikuwa linaniona na hali yangu ile ile niliyokuwa nayo.
Mm.
Hapo napo sikupata jibu.
Ndio.
Umeona? As kushtukiza tena linaniambiaje? Kijana usiwe na wasiwasi. Likaanza kuniambia bana, karibu kwetu, tunakukaribisha.
Eh.
Tena na sura yako nzuri, bado uko kijana unang'aa.
Mm.
Umeona? Kaanza kuniambia tena kuna kazi nyingi nzuri.
Mm.
Kule kwao ni pazuri.
Eh.
Nikaanza kujiuliza, kwa huyu mzee mimi, kwa hiyo amenipeleka mateka kwenda kufanya kazi au umeona?
Mm.
Basi nikanyamaza. Alikutaka tena kuendelea kuniongelesha, nikaliona linaendelea na mambo mengine.
Mm.
Sasa tumeenda, kabla treni inaendaenda,
Eh.
kushtukia jamaa mmoja alikuwa mle mle naye amepakiwa.
Mm.
Yule jamaa alikuwa amefungwa kamba hivi, na sio kamba, ni minyororo. Na maana ule mnyororo kafungwa kwenye mikono hivi, imeunganishwa moja kwa moja mpaka na kwenye miguu hivi.
Mnyororo.
Kwa hiyo yuko tu hivi, amekaa hivi kwenye kiti hivi. Umeona? Yule jamaa sijui alifanya fanyaje, kama vile nikawa namuona kama anataka kufanyaje, kuinuka hivi. Hasa alivyokuwa anataka kuinuka hivi yule jamaa, nikaona lile jamaa likaja, unataka kufanyaje? Unataka kutoroka? Unataka kutoroka? Unataka kutoroka? Unaona? Asa unataka kutoroka? Akaanza kupigwa mijeredi mle, akawa anapigwa mijeredi mle, akapigwa mijeredi yule jamaa, akapigwa huku treni inaenda. Unaona? Sasa alivyoanza kupigwa ile mijeredi, wengine wote wakawa kimya. Unaona? Na mimi nikakaa kimya. Unaona? Yule jamaa alipigwa yule jamaa.
Alipigwa yule jamaa blaza mijeledi, I see. Alipigwa kwenye mgongo huku, yani mgongo ukawa unachanika chanika hivi, yani jamaa damu zinatoka. Yule jamaa alikuwa anapigwa ameinama hivi, kaunganishwa na minyororo na miguu hivi. Kwa hiyo mgongo si ameweka hivi, mijeledi zinashuka kwenye mgongo sasa. Akawa anapigwa kwenye mijeledi humu migongoni mpaka mgongo ukawa unachanika. Yani mjeledi jamaa akipiga hivi anavuta hivi, naona yani ule mjeledi ulikuwa ni kama vile una ni kama vile una tumisumari misumari hivi, sio tumisumari misumari, ni kama tuwaya waya, naona sababu nilikuwa naona akipigwa hivi, yani mpaka ule mjeledi unanata kwenye mgongo, anakivuta hivi.